Na wengine pia. Huyu mama huyu mwenye ameponyoka amenusurika.
Khwenya litsikho shiombo shiluswahili bandu bawulikho khandi.
Kisa ambaye inafanyika kwa boma ya huyu mama, hata sisi tunailaani vikali sana hiyo kitendo. Kuna mambo ambayo inafanyika kwa hii boma, watoto karibu watoto sita wanafika wakati wanafariki, wanapatiwa mtu anapatiana sumu kupitia kwa mandizi. Ya, ni watoto sita ambao walipatiwa sumu na mtoto mmoja ndiye anafariki. Kwa hivyo watu wakeuka watumikie Mungu, wasifanye vitu kama hii wanafanya. Hii ni unyama sana, mtu kupata kitu kama chakula aenda itie sumu. Angalia sasa hii boma sasa iko na huzuni.
Saa 7 jirani alipika ndizi, akapeaka mtoto wangu akakula hiyo ndizi, tena wake wa hawa watoto wengine wachukuu wake wakakula hiyo ndizi. Sasa kuamkia Jumamosi asubuhi, jirani akaniambia watoto wamekula ndizi lakini ni wagonjwa, wacha nipeleke Shamahubu nijue watoto watapona. Yenyewe alipeleka watoto Shamahubu.
Ni sisi tunasikia tu kilio, hatujui ni nini. Kuingia ndio tunasikia ati watoto walikula ndizi na mmoja ako hospitali anawaka na mwingine tena ako mbali mbaya, ndio hao wengine wanabebwa tena wanapelekwa. Sasa daktari Kakamega ndio anatoa manini matokeo ya kusema watoto walipewa sumu kwa ndizi, na hiyo ndizi ilipigwa na koko yao, na koko akaenda kusongesha ng'ombe, kurudi yeye akapewa watoto chakula kama kawaida, na hakujua inafanyiwa kitendo.
Walipikiwa ndizi na hiyo ndizi ilikuwa na sumu. Nilipeleka mtoto mochari, nilipeleka Mukumu, mmoja akaenda Kakamega. Nimerudi kwa boma, nimepata mmoja watatu, inatakana wapeleke pia hospitali. Huo ugonjwa tu, sio ugonjwa tofauti, ni huo tu. Sasa ningeomba kama ni daktari ama serikali itusaidie tujue ni lengo lilikuwa nini, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui, niko na question mark.
Kukuja huku nikapata watoto wamelala hapa. Haya, kufika ikapita teka karibu 3 hivi, nikapata Boniface hapa anakuja huku akilia. Kumuuliza anasema Chanzi amekufa.
Hata nilikuwa nimeenda kazi, sikujua huko nyuma kuna msiba imetokea. Sasa ningependa serikali tusaidie kuchunguza tujue nini inaendelea area yetu sasa.
Sisi tunasikitika kwa hii kifo, inatutisha sana. Lakini sisi tunaomba serikali tusaidie. Area hii yetu ya Katu ni area mbaya sana. Pombe iko nyingi, pambi iko nyingi, bangi inafutwa, pombe inakunywa, mbele na nyuma ni pombe. Na hiyo mambo tujui huyu mtu alifanya hii kitendo, alitoka kwa pombe ama alitoka wapi. Serikali tusaidie, sisi tuko na shida kwa sababu tutapotesha watoto wote kwa mabomu ambao tunawatarajia kesho watusaidie.
Nilikuwa nipikia watoto lunch, ilikuwa mandizi. Nikatoka nikaenda kufungua ng'ombe niende kusongea mahali ingine. Nikakuja tu kama mandizi imeiva, nikachukua na chai nikapea watoto. Mtoto mmoja akaanza kutapika na kuhara. Nikachukua huyu mtoto nikampeleka hospitali Shamahubu Health Center. Huyo mtoto akafika huko akalala siku mbili. Siku ya pili mtoto mmoja amekufa. Ni wengine walianza tu usiku, mtoto akanipigia simu, mama, watoto wenye mmewacha wanatapika wanahara. Sasa nikamwambia chukua watoto, ita mtu wa pikipiki uniletea watoto. Walileta. Nimechukua watoto nikaweka kwa daktari. Daktari akahudumia hao watoto. Sasa hao watoto kufika walinitumia mpaka asubuhi, waliniambia niende na watoto wengine nyumbani. Amepaki watoto wawili kwa kitanda. Kufika Jumatatu saa 1 wananipigia simu, Chanzi anawaka dunia. Nikaenda kweli nikapata mtoto yangu amefanya nini? Amekufa. Na hao watoto hao walikuwa na mama yake, mama yake alikuwa mtoko, aliniwachia watoto wa siku 3.